Mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV, huko nami mkolako Msati KA Mjeda. Baadhi wengine wanapenda kuniita Vas Kati Maida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo kwenye best interview nimekusogezea bunge la update pamoja na mwanangu wa faida hapa Gatuso Anyanga bwana, nipo naye hapa kupiga mastori 1 2 3, kwa maana bwana kuna kitu ambacho kipo trending sasa hivi. Akijatoka lakini kimeanza kuwa trending. Nipo naye hapa kupiga mastori 1 2 3. Inakuwaje bro?
Mimi niko poa.
Sana familia.
Namshukuru Mungu.
Nakuwa natabasamu mzee.
Si natabasamu. Nimemaliza kazi vizuri.
Yeah, okay.
Kama nilivyoanza vizuri.
Okay.
Ndiyo.
Labda kuna baadhi ya watu inawachanganya hivyo, akisikia jina Gatuso Anyanga wanakuwa namuona mtu gani?
Wanaona anti stress. Wakisikia jina Gatuso Anyanga ina maana wanaona anti stress.
Okay.
Anti stress.
Anti stress. Okay. Labda kitu gani ambacho Gatuso Anyanga akienda location hatuwezi tukaikosa kwenye begi yake?
Suti. Suti na kiato cha kazi. Suti na kiato cha kazi hamwezi kosa kuviona kwenye begi yangu.
Okay. Suti.
Na kiato cha kazi.
Na kitu gani ambacho Gatuso apendagi afanyiwe na rafiki ambaye anayemwamini?
Ni unafiki tu. Unafiki ndo unavunjaga urafiki ambao tunaaminiana.
Okay. Okay, nafikiri kwamba mtandao sasa hivi umechafuka kuhusiana na kitu ambacho umekiandaa magwiji wawili. Nikisema magwiji na maana nasema watu ambao wanaendelea kufanya kazi zenye kuwa training hapa kwetu kambini, ambayo ni Ilongwe. Nafikiri imeanza kutrend sasa hivi kwenye channel mbalimbali, TikTok, Facebook na channel zingine. Unatuambia nini kuhusiana na ngoma hiyo ama movie hiyo?
Ya, mimi natumaini mapokezi ya movie yangu itakuwa nzuri, maana ni movie ambayo nimefanya collab na Jackie.
Okay.
Isitoshe ni movie ambao watazamaji walikuwa wategemei kama inaweza ikatokeaga siku tukashiriki kwa pamoja, lakini imetokea. Hivyo natumaini movie yangu itafanya vizuri kwa kutokulalisha mashabiki zangu au kutokuwaweka baridi, nikatengeneza story ambayo ina amsha amsha nyingi yenye mfano kama wa Maala.
Okay.
Ndiyo.
Na kuhusiana na kitu hicho, kuna baadhi ya watu walisema mengi sana na waliongea kuhusiana na pamoja wewe na Jack kwamba hamwezi mkafanya kitu. Je, kuhusiana na maneno yale ambayo walikuwa wanaongea ndo mliamua kufanya hicho kitu ama mlikuwa mmeshakiandaa kwa muda mrefu?
Ya, watu ndo wanaongeaga. Mashabiki wangu wanaweza kuongea na mashabiki wa Jackie wanaweza kuongea. Lakini sisi wasanii tukaja kujikuta sisi inatakiwa tufanye nini? Tufanye kwa sababu ya kuwakilisha, unaona. Inatakiwa kuna vitu vingine inabidi tunaviwakilisha tu kwa wakati. Hapo nyuma ilikuwa muda ulikuwa hujaruhusu kufanya kazi na watu wakatujua kila mtu kiutofauti wake na mbinu za kazi zake. Ikawa na ugumu wa kusema watu wawili kukutana kufanya kazi inaweza kuwa na vigumu sana. Lakini Mungu amesaidia, tumefanya kazi na kazi zetu ni happy.
Okay. Ni kazi nzuri sana.
Ni kazi nzuri pia.
Magwiji wawili.
Ndiyo.
Okay, tupo pale pale kuhusiana na misemo ambayo baadhi ya watu wanazungumza. Bado tupo pale pale. Na nafikiri kwamba mitandao sasa hivi imeanza kuchafuka na watu wanasemea kuhusiana na hiyo title ambayo mliweka Ilongwe, ni kama imeingiana na huenda fujo ambayo mlikuwaga nayo au ndio mmekuja sasa kuiweka kuwa sawa?
Natumaini hivyo.
Yeah.
Natumaini title itakuwa iko hivyo na movie yetu ndo gisi ilivyo. Yaani hivyo gisi title ilivyo ndo gisi movie yetu ilivyo.
Okay.
Kupitia zile amshamsha za mashabiki nini vurugu vurugu sana, ikabidi tuje tucheze movie ya kufanyeje, ya kuwekana sawa. Sote ni wabembe.
Nyote ni Wabembe.
Afu tuna undugu ndani yetu.
Okay.
Ndi.
Mna undugu pia.
Ndi.
Okay. Unafikiri kuna baadhi ya watu wanasemaga kwamba Diamond na Konde Boy hawezi wakafanya featuring kwa sababu watakuwa wameshusha sanaa nyuma. Ina maana gwiji na gwiji hawezi wakafanya featuring moja. Lakini kwenu tumeona magwiji wawili. Okay.
Izidi kufanya vizuri, maana ugwiji ambao ninao mimi na ambao anao Jackie, tukija kukusanyisha kwa pamoja tukipeleka hivi ni sawa sana mchele uliomwagika sokoni.
Na maana kazi haitoshikika.
Kazi hiyo haitoshikika.
Okay.
Haitoshikika na itakuwa miongoni mwa kazi ambazo zitafanya vizuri. Tusipoangalia hata Afrika inaweza ikawekwa miongoni mwa kazi ambazo zimefanya vizuri mwisho wa mwaka.
Hii Ilongwe. Kwa sababu mmefanya magwiji wawili.
Imefanya magwiji wawili, isitoshe ndo movie ya kwanza kushirikiana madoni wa mtaa yani.
Okay. Labda mlivyokuwa location, kitu gani ambacho Jackie alikufurahisha hususan mlipokuwa mnafanya kazi pamoja yani?
Yaani kitu ambacho anifurahisha, alipenda kazi mwanzo mwisho, kula ni baadaye au bila hata kula tufanye kazi.
Nilifurahi sana kusikia kauli kama hizo, maana kuna wasanii wengine ukiwachukua ufanye nao kazi, anakuweka sasa wewe ndo pesa.
Okay.
Mara kiu, sikunywagi maji ya bomba, nakunywa dasani, nasikia kula chapati na maharage, ni Mungu eti ni sole ya soda. Wasumbufu wapo bro. Wapo sana.
Mungu.
Ni Mungu eti ni sole ya soda. Ndio nasikia wewe wote mwenye uko nafanya kazi yako, mawazo tena na kutoka inaanza, huyu msanii nimemshirikisha, inabidi nifanyeje? Nimhudumie. Unaanza kutafuta tena story inapita inatoka, unaanza kutafutana na nani? Na hii ni ishi na ya soda. Unaweza kutafuta kasoda. Akija huko, bwana, ininde bwana bo embibo espire. Hey, unakuja location. Unaanza jidekeza location kwa mwenzako msanii, unatumaini siku ukimshirikisha itakuwaje? Lakini Jack hicho kitu sikukiona walai.
Okay.
Naweza nikasema kweli, kwanza alikuwa miongoni mwa watu ambao alikuwa anafurahisha location yangu. Isitoshi pia sikuona ule uchovu wa muda, eti sijui tumefika saa 7 saa 8 muda wa uchovu tupumzike. Aliomba bwana tufanye kazi.
Okay.
Tulifanya kazi. Kila msanii ambaye alifanya kwenye hiyo kazi alifanya kazi na moyo mmoja na bidii kubwa, maana shauku ilikuwa mwilini.
Okay.
Ndiyo.
Okay, labda tujue ama tufahamu kitu kati ya wewe pamoja na Jack kuhusiana na hii track yenu ama kuhusiana na hii movie ambayo mmeenda kuifanya. Je, kati ya nyinyi wawili aliyomshirikisha mwenzie ni nani? Wote mmeandaa?
Mimi ndo nimemshirikisha mimi.
Wewe ndio umemshirikisha.
Ndiyo. Mimi nimemshirikisha. Baada ya mimi kumshirikisha tukafanya hii kazi. Baada ya mimi kumaliza kazi akaniambia na mimi nina story naandika nitakushirikisha. Nikamwambia basi mimi nipo.
Na kwa hiyo wewe ndio umeanza afu naye atafuata baadaye.
Ndiyo.
Na mama mnataka mteke sasa kuteka.
Si mwisho wa mwaka. Ii, tomalonda bya bunane.
Okay. Okay, labda tutegemee nini mashabiki mwaka 2026 kutoka kwa Gatuso Anyanga?
Nafungua mwaka na movie yangu ambayo inaitwa Mashimbola. Ni movie ambayo inabeba mchezo ile ya kitoto kitoto ya zamani sana. Hey.
Na wewe utacheza kama mtoto mtoto?
Yaani ni movie ambayo inacheza watu wazima wenye akili za kitoto. Ndo sisi. Yaani kuna ile michezo kabisa unatengeneza kile kichupa unakiingiza kwa mtu unakunja hivi. So unaenda natembeza kama gari. Movie yetu ni tuseme tu tulitanguliana tu title, lakini itaitwa Mashimbola pia. Ndo yani ni Mashimbola kifupi.
Okay.
Kuna bule mbe kumbe, undushele kumbe, bumo. Kuna ile michezo ile ya kupandisha kitiara juu na kimbia nacho kwenye upepo. Yangu imeenda mbali. Kuna ile mchezo unatumwa sokoni unaenda na ringi ile. Taili za beskeli ile. Michezo yote hii.
Au sio? Nakubali.
Yani michezo yote yenye unajua ile ya kizamani iko kwenye movie yangu.
Kwenye movie ambayo utafungua nayo yani.
Ndiyo. Ndo nitafungua nayo mwaka. Ni tarehe 1, tuseme tarehe 2 nitaiweka open your movie.
Open. Labda watu waingie kwenye channel yako tarehe ngapi ili kuangalia zaga ambao mlienda kuifanya siku mbili tatu?
Hii zaga naipandisha Ijumaa.
Ina maana watembelee channel yako Ijumaa.
Channel yangu Ijumaa kabisa. Kuna moto ambao unachochea chocheo upande kule.
Pande. Asante.
Asante pia.
Labda nipo na challenge moja hapa. Kuna neno moja ambalo nataka nizungumze. Nafikiri majibu unaweza nikapata kwako. Kuna neno moja ambalo unanichanganyaga, kama unaweza kuniambia maana hiyo. Vipi maana ya ufumbuzi wa RIP? Ina maana RIP.
RIP ufumbuzi wake wote. RIP ni rest in peace. Ile rest in peace si ndio RIP? Rest in peace ufumbuzi wake huo. Rest in peace.
Rest in peace.
Yani pumzika kwa amani, rest in peace. RIP. Upumzike kwa amani ndugu yetu uliokufa, rest in peace.
Yaani utupishe.
Yani tupishe kwenye ulimwengu wetu, rest in peace.
Una uhakika?
RIP ufunguzi wake wote ndio unaitwa rest in peace. Yani amekufa huyu.
Amekufa huyu.
Ndo rest in peace. RIP ufunguzi wake ni rest in peace.
Ufumbuzi wake.
Asante.
Asante pia.
Naam, asante sana ndugu wadau wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa Gwech, mwanangu wa faida Gatuso Anyanga. Amekuambia kwamba tembelea channel yake Ijumaa ili kuangalia zaga ambayo itapanda, ambayo ni zaga ya kizazi sana. Lakini pia anakuambia kwamba ipo na zaga ambayo ataiachia funga mwaka, ambao ukitembelea tena tarehe 2 nafikiri ya mwezi wa kwanza nafikiri itakuwa ipo out. Anasema tembelea channel zake ili kupata vingi kutoka kwake. Sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu, ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Sina mengi ya ziada, nyuma kamera ni mwanangu wa faida, mwanangu wa kizazi sana, Mchina mweusi ambaye fanya uso wangu unaushika kiunyama. Sina mengi, wacha nikuambie chao.